Khamisan, faida nyingine katika hadithi hizi, mashekhe wanasema fadlu sadaqati, ni fadhila ya sadaka. Tumeona pale ma naqasa sadaqatun min mali, fadlu sadaqa, fadhila ya sadaqa, wa annaha la tunqisu almal, na kwa hakika hiyo sadaka haipunguzi mali. Ni mabakhili tu wakati mwingine wanadanganyana wakikutana pale, mabakhili wale wasiojua faida ya sadaka wakadanganyana. Lakini uhalisia wa dini, sadaka ina fadhila na wala haipunguzi mali, bal takunu sababan, bali inakuwa hiyo sadaka ni sababu fi ziyadatihi, katika kuzidi hiyo mali, wa daf'i almadarrati anhu, na kuondosha madhara, wa daf'i almadarrati anhu, na kuyaondosha na kuyazuia madhara kunako hiyo mali. Kuna watu wanafanyiwa hujuma kwelikweli kwenye mali zao, wanafanyiwa hujuma na wafanyakazi wao waliowaamini wakawa wasimamizi, wanafanyiwa hujuma na watu wenye kuwahusudu, hata kama si wafanyakazi wao. Mtu atatembea ofisi hadi ofisi ili akuharibie jambo lako. Yuko mtu atakwenda kwenye vyombo vya usalama akakuchome kule, hebu nendeni kamkagueni kule, naona usiku na mizigo imeingia, sijui kama itakuwa ya halali, wala si askari, kiherehere wanaitwa informa, umbea, jambo alimuhusu, anaungua. Lakini utafanya yote hayo na utaona mtu anasonga mbele. Ule wizi wako na uiba haumrudishi nyuma, ndio kwanza yeye wala hajui kama hata kama anaibiwa, Utakuja kuambiwa baadaye bwana, lakini hapo palikuwa pana mianya hapa. Wacha bwana, bwana jamaa alikuwa akiwa anaiba hajui, kwa sababu haoni hasara. Mambo yanaenda, mambo yanafunguka tu. Na wale mahasidi wakati mwingine wanatajwa, amekuja fulani huko ametuambia tuje hapa, kumbe mizigo iko sawa hii bwana, Ni fulani kaja bwana, kaa na watu vizuri, kuna watu sio wazuri bwana. Yasikia watu wanasema hivyo, ni hapo hapo kwako, kuna mtu hapo hapo. Lakini ukiwa umejikinga kwa Allah huwezi kudhurika. Sasa wafanyabiashara wengi hawajui kinga za mali, wanakimbilia kwa waganga. Waganga wanafaidi kweli. Wafanyabiashara wengi washirikina, kwa sababu wanatafuta kinga za mali. Kila mtu ana mganga wake. Store zimezindikwa, magari yamezindikwa, shiki usiku na mchana, watu wanatembea miji kwa miji. Kama atembee yeye, atatembea mkewe. Yeye atakabaki ofisini, mke wake anamaliza waganga mpaka viunga vya nje, watu wanapanda ndege. Shirki, wanatafuta ulinzi wa mali zao. Ulinzi ni huu bwana, toa zaka, toa sadaka, Allah atakulindia mali yako. Kikubwa zaidi wewe unakufa pia. Pamoja na yote hii ukilikumbuka sasa, alafu una masuhulia ya kwenda kujibu kuhusiana na hizo mali zako. Hilo ndio gumu zaidi, hilo ndio zito zaidi, kwa sababu linakuhusu wewe mwenyewe.